Andika kwa kushuka, andikana kwa kushuka. Sipelingi sita zitawatosha, ele zitawatosha. M O T H A R. Ukiandika M, ukiandika M ina maana mamilioni ya kazi anayofanya Tulia ndo M hiyo. Ukiandika O, ukiandika O ina maana already tangu zamani ukuvumija watu wamanya kiosa. Ukiandika T, ukiandika T, T ni T ile ile, ina maana titi la Tulia ni tamka machai ndo T hiyo. Ukiandika H, leo ukiandika H ina maana Henesi, heshima yake Tulia. Ukiandika E, leo ukiandika E ina maana education, elimu yake ni ya sayansi na teknolojia, sio taka inakujia wewe ndugu yangu. Ukiandika ala ina maana light. Yote anayofanya Tulia ni light. M O T H A R, kifupi chake ndo mother. Ele ndo mother. Umadha ndo Tulia ameleta hata mikopo kwa wananchi ya riba nafuu, abantu kutoka bomba na jemo. Barabara zinatengenezwa kwa kutoka bomba na jemo. Jamani, mwangalie vituo vya afya pamoja na zahanati, anapeleka mabati kumkuta bomba na jemo. Unajua kama anasema kwamba hajafanya kitu ni shetani wa mwisho wa kwanza ameshazeka. Wanawake bila kuwezesha wanaweza, wanaweza. Kwa mfano Samia Suluhu Hassan anafanya kazi, anafanya kazi kujenga shule za msingi na sekondari, vituo vya afya, mabilioni ameleta, bilioni 50 analeta, akaanze kununua nafaka au mahindi kwa ajili ya njaa, Watanzania tusife. Amechukua hela amepeleka hapo. Sasa naomba ndugu zangu, kila kitu kinaenda na nidhamu. Nidhamu ni ya muhimu. Unapofanya kazi mpaka uonekane kwa macho. Mwingine hata ukituma wewe usipokuwepo anasema sio yeye. Ewa babola, ukiandika ndio ndio Tulia, ukiandika hapana hapana mwingine, wake Tulia ametulia. Asanteni sana.